Ibada kay tanala afwa rabbi anta ishta bil ibada kay tanala afwa rabbi anta fuzta biridha almadadi Sheikh Muhammad Nasir anta fuzta biridha almadadi Sheikh Muhammad Nasir. Na miongoni mwa kutubu mbalimbali za Maulana huyu Murabbi Ruhi Alhaj Sheikhana Muhammad Alhaqir Alshikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah Alqadiri Mashrabba. Leo tukianza kitabu chake kinachofahamika Masajidun Nisa Buyutahunna, misikiti ya wakina mama ni majumbani mwao. Mwanzo mwa kitabu hichi kuna aya waqarna fi buyutikunna al-aya, na watulie kwa majumba yao wanawake. Ni Qur'anun Karim, hadithi ya Mtume, khairu masajidi nisa, bora ya ile misikiti ya wakina mama. Wakina mama wana misikiti, lakini bora ya misikiti yao ni qa'ru buyutihinna, ni eneo lililomo ndani ya nyumba zao, chumbani, chumba ndani ya chumba ndilo eneo linalokusudiwa qa'ru buyutihinna, ni sehemu iliyo ndani ya chumba chake, lakini bado haitoshi kuwa na chumba anachoishi, ategeza sehemu nyingine tena ndani ya chumba chake cha kulala, lile eneo ambalo litakuwa ni kwa ajili ya ibada tu ndani ya chumba chake, kisha akaweka uzio kwenye chumba chake, kijieneo cha yeye kwenda kuingia pale aswali, eneo lile linaitwa qar. Kwa hiyo bora ya misikiti ya wakina mama ni eneo lile, ajifiche kule ndani ya swali. Twende tutazame faida ya kitabu hichi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza muqaddima ni alhamdulillahi alladhi ja'ala as-salata imada ad-din. Ameanza na kuzungumzia umuhimu wa swala kabla ya mambo mengine yote. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kajaalia swala kuwa ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha, yule mwenye kuisimamisha swala, faqad anjaha, atakuwa ni mtu sawa aliyefanikiwa sana, wa aflaha, na aliyefaulu, minal muflihina, katika watu waliofaulu. Fil janna, maisha yao yatakuwa katika janna, peponi. Allahumma ja'alna minhum, amin. Inshallah, kwa baraka ya shekhe na dua hii Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwe ni jumla ya wanao ingia pepo pasi na kuhesabika, amin. Waman tarakaha, na yule mwenye kuiacha swala, faqad dhalla wa halaka, atakuwa amepotea na ameangamia. Minal halikina finnari, katika wenye kuangamia motoni patawahusu. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atukinge na shari za watu wa aina hao au na jambo hilo la kuingia katika moto, amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal aqiba, mwisho mwema unakuwa lilmuttaqina, ni kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala udwana, hakuna uadui sisi kwa sisi, illa ala dhalimin, isipokuwa kwa wale wanaotudhulumu tu. Sikae ukaleta udarweshi, pambana Sheikh. Masalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, swala na amani ziwe juu ya mbora wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa imamil muttaqin, na yeye ndiyo kiongozi ya wachamungu wote duniani, wa sayyidi ta'iin, na yeye ndiyo bosi ya watu wote watiifu duniani, Wa sayyidil khalaiqi ajma'in, na yeye ndiyo bosi sawa sawa wa viumbe vyote duniani sawa. Almabuuth, aliyetumwa kuwa rahma, awe ni rahma lilalamina, kwa viumbe vyote. Aluswatu lhasana, kigizo chema, lana, kwetu sisi, fi aqwalihi wa afalihi, kupitia kauli zake na matendo yake sawa. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, laqad kana lakum, hakika pamekuwa kwenu nyinyi, fi rasulillah, kwenye mienendo ya Bwana Mtume Muhammad, uswatun hasanatun, ni kiigizo kilichochema, liman kana yarjullah, sharti ni kwa yule anayetaka radhi za Mwenyezi Mungu, anayemtaka Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhirah, na anaitaka siku ya mwisho iwe njema kwake, amfuate mtume tu. Na kama haitoshi, wa dhakara Allah kathira, kumfuata mtume kisha ukawa ni mtu wa kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Wala alihi wasabihi watabi'in, najua ali zake na maswahaba wote na tabi'ina wote, lahum bisani ila yaumiddin. Amma ba'd, fayaqulu al-abdu al-faqir, anasema mja aliyefakiri kabisa, arraji afwa rabbihi, mwenye kutaraji msamaha wa Mola wake, alqadiri, mwenye uweza Mwenyezi Mungu, anaitwa Muhammad bin Nasir ibn Abdullah Shafi'i, madhhabi yake ni al-Imam Shafi'i, al-Qadiri mashraba, lakini tarika yake ni ya Qadiri, kwa maana pahala alipopatia ijaza ni kwenye tarika ya Qadiri. Annahu qad talaba minni, yeye mwenyewe anasema washantafuta mimi, baadhi almuhibbina, baadhi ya wapenzi tu wakaona, shekhe bwana tuna hichi na hichi fila, wapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, an aktuba lahum, niwaandikie tu wao, mimma jaa fi tahrimi sala, katika yale yaliyokuja yakizungumzia uharamu wa swala za wanawake, fil masajidi, katika misikiti inayoswaliwa na wakina mume, misikiti inayoswaliwa na wanamume, uharamu wa wanawake katika misikiti inayoswaliwa na wakina mume, uharamu nini? Uharamu. Sasa faajabtum bidhalika, nikawajibu katika hilo. Wa in kuntu lastu ahlahu, angalia anavyojishusha Sheikh, hata kama mimi si mtu wa hayo, sawa sawa, biqillati ilmi, angalia anavyojishusha, si mtu wa hayo kwa uchache wa elimu yangu. Hivi Sheikh anaweza kuwa ni mchache wa kweli? Ni kujishusha tu, amali na matendo. Ucha Mungu aliokuwa nao Sheikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah, lakini ndio hivyo wacha Mungu alivyo, wanajishusha. Yeah. Wa atamamtu fi hadhihi almukhtasara as-saghira, na nimetegemea katika ufupisho wa hilo ambalo nimelitaka watu walijue, ala kitabillah, nimeegemea kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa maana ya Qur'an, wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na sunna za bwana mtume. Lianna hadhihi almas'ala muhimma, mas'ala haya ni muhimu sawa, fi dini, katika dini yetu. Fi aqwalun kathir, ndani yake kuna kauli nyingi watu wanasema. Minha man yaqul, wamo wanaosema tu salatu nisa fil masajid jaiz, swala za wanawake misikitini bwana yafaa. Kauli ya kwanza. Kuna wengine wanasemaje, salatu nisa fil masajidi sunna, wengine ni sunna bwana, nendeni tu ni sunna, wengine inafaa. Na wengine wanasema salatu nisa fil masajidi haram, na wengine wanasema haram. Sasa fala shaka an idhan, hakuna shaka pia vile vile anna hadhihi almas'ala tahtaju ila mulahadhati, mas'ala haya yanataka upembuzi kweli kweli. Mulahadhati ni kupembua, maarifa wa tawdihati, na uwazi wa mas'ala. Yeye anasema wala ataaradhu fi dhikri aqwali al-aimami, wala sitegemei nizungumze hili kwa sababu ya kuchukua kauli za wanawachuoni kuhusu na wala sigusi kauli ya mwanachuoni mimi, wala mujitahidina, wenye jitihada hapana, wala ulama irasikhina, wala wanachuoni ambao wamezama katika masala ya kielimu, wal mufassirina, na wafasiri hapana. Lianna al-amra amrullah, jambo lina Mwenyezi Mungu, nihangaike na hao kwa nini? Naanza kwa Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni mtume, hapa ni Mwenyezi Mungu, hapa ni Mwenyezi Mungu, hapa ni mtume sallallahu zidi wa barika alayhi. Wama alaina illa iktidaa awamirihima, Hatuna namna sahihi ila kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhania kwamba tuweke nanga hapa katika ukurasa wa 3, tuje tuondoke na kauli ya Mwenyezi Mungu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir.